AFCON imeshamalizika. Haijamalizika kwa Misri bali ni Tanzania na timu yake ya taifa. Taifa Stars imeambulia alama 0 ikifungwa magoli 8 huku yenyewe ikifunga mawili pekee. Stars imeondoka na deni la magoli 6 kibindoni. Kwa matokeo hayo yanaifanya Stars imalize kundi C katika nafasi ya 4 nyuma ya Kenya iliyoshika nafasi ya 3 ikiwa na alama 3, huku Senegal na Algeria zikishika nafasi ya pili na ya kwanza mtawalia. Na kwa mantiki hiyo timu mbili za juu zitakuwa zimeshafuzu, yaani Senegali na Algeria. Kama ulikuwa hujui, SoccerData inakujuza kuwa licha ya Taifa Stars kuishia nafasi ya 4, yaani kushika mkia, lakini itaondoka na mkwanja mrefu tu. Je, ni shilingi ngapi? Subscribe sasa kisha tuende sawa. Shirikisho la Soka Afrika limejitahidi kuboresha zawadi zake katika mashindano ya AFCON ya 2019, na kwa sasa kila timu iliyofuzu lazima iondoke na chochote kitu bila kujali nafasi iliyoishia. Katika ujumla wake, mashindano haya yanahusisha timu 24 na zote zinagombania kugawana zaidi ya shilingi bilioni 25 za Kitanzania. Timu mshindi, yaani atakayebeba ndoo, atapata kitita taslim cha shilingi bilioni 10.3. Kuwa mshindi wa pili kutaipa shilingi za Kitanzania bilioni 5.7. Kuishia nusu fainali kutaipa shilingi bilioni 4.5 za Kitanzania. Kuishia robo fainali kutaipa shilingi bilioni 1.8. Kuishia nafasi ya tatu katika kundi kutaipa shilingi bilioni 1.3 za Kitanzania. Mfano hapa ni majirani zetu Kenya. Tanzania iliyoishia nafasi ya 4 itaondoka na kitita cha shilingi bilioni 1.09. Labda nikwambie tu kuwa mashindano haya yametengewa kitita cha shilingi bilioni 377 za Kitanzania kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli mbalimbali za mashindano haya. Kumbuka, bilioni 1 ni sawa na milioni 1000. Hongera Tanzania. Subscribe sasa ili kuendelea kupata taarifa zetu. Asante.